Mchezo mmoja uliobaki na ule wa kipolo wa Simba na Yanga ambao umebakia, lakini nilitaka tuzungumzie kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo yanahusu ligi yetu, hasa kwenye MVP pamoja mfungaji bora, golikipa bora. Kwako karata unazipeleka kwa nani na ni kwa nini huyo ambaye unaona anastahili kuchukua nafasi hizo?
Kwa mfungaji bora siwezi kuongea kwa sababu bado ligi inaendelea. Lakini kwa MVP inakuwa inaonyesha kabisa ni mchezaji gani ambaye anaonyesha performance kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini mfungaji bora ni hesabu za magoli. Kwa hiyo na kwa golikipa bora ni vile mtu ambavyo anamtazama golikipa wake ambaye atamuingiza kwenye kikosi chake atakachokuwa amekitaja pengine kwa wakati huo. So kwa upande wangu mimi MVP naweza nikaondoka na Pacome Zouzoua na Faisal Salum. Kwa nini? Kutokana na performance wise walioionyesha kuanzia msimu unaanza mpaka unaenda kutamatika, wamebakiza mechi mbili. Faisal Salum ameenda Azam, amekuwa ni muhimili mkubwa sana kiasi kwamba akikosekana kwenye mechi siku hiyo unaona kabisa Faisal Salum kwenye Azam nzima inapwaya, inalegea. Lakini kwa Pacome performance wise aliyoionyesha pale anapokuwepo, haijalishi ameanzia nje au ameanzia ndani. Pacome ni mchezaji ambaye tangu msimu umeanza amekuwa ni mwiba kwa timu zote ambazo zimekuwa zinakutana naye. Yaani tofauti na kumfanyia rafu akatolewa nje, unakuwa huwezi kumudu Pacome Zouzoua uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani karata yangu moja kwa moja naweza nikaondoka na Pacome Zouzoua. Tofauti na Pacome Zouzoua ni Faisal Salum. Kwa mfungaji bora siwezi kuongelea.
Kuna watu wanamtaja Jean Charles Ahoua kwenye MVP na wewe kwenye karata yako hujamuhusisha kabisa. Kwa nini yeye hajahusika kwenye hiyo orodha yako ya uliokuwa unawabainisha?
Ndio maana nakwambia performance wise ndio inayomleti mtu mpaka aweze kumtazama jinsi anavyomtazama. Kwangu mimi Charles Ahoua hajaonesha performance ya hali ya juu mpaka ifikie hatua nimuweke kwenye hesabu za MVP. Ndio maana nikamweka Faisal Salum, nikamweka na Pacome Zouzoua kutokana na performance walizozionyesha. Lakini kwa Charles Ahoua bado hajaonesha kitu, pamoja na kwamba yeye ndo ana magoli 16. Magoli 16 ameyafunga katika staili gani? Jean Charles Ahoua ana magoli 7 kama sio 6 ya penati. Unatakiwa utambue hilo. Ana magoli 4 mpaka 5 ya mipira ya kutenga kama sikosei. So kwamba hayahesabiki, yanahesabika. Lakini unaangalia kwamba huyu mchezaji performance wise yake ni ya juu kiasi gani. So huwezi kutenga tu mpira hapo akafunga goli au mtu amepiga goli la bomba afu kaniambia hilo goli ni bora. Sijawahi kulitemu goli la bomba kuwa goli bora hata siku moja. Sijui kama nikisema goli la bomba unanielewa. Kwamba umepiga tu kutoka hapa mpaka kule umefunga unaniambia goli bora. No. Goli bora linatakiwa limshughulishe mfungaji. Kwamba mfungaji ameenda ametafuta mpira, amekimbia, amedribble, amewapita mabeki kadhaa, amewapita watu 10 mpaka anaenda kukutana na mtu wa 11 kwa clearance ya hali ya juu, kwa umakini wa hali ya juu, anaenda ana score. Asilimia kubwa huwa ni wachache sana wanaoweza kufanya hivyo. Kwa sababu mtu akiweza kutembea akakimbia na mpira mpaka akaenda akafunga, wengi wanatumia pumzi, wanatumia nguvu. Wengi wao wanakuwa wamechoka. Hatua ya mwisho anaenda kufanya madudu. Watu wanaanza kusema yani amefanya kazi kubwa, mwisho wa siku ameshindwa kumalizia kwa ufasaha. Kwa hiyo kwangu mimi sijawahi kutemu goli la bomba kuwa goli bora. Kwangu mimi Jean Charles Ahoua hawezi kuwa mchezaji bora kutokana na fighting yake, magoli 7 ya kutenga, magoli 6 ya penati. Ina maana unaona kabisa ni jinsi gani fighting spirit yake ni ndogo uwanjani. Kunaenda kwa Pacome, ana assist 9, ana magoli 11. Anaweza asifunge, anaweza asiassist, ila akawa ni mwiba mkali kwa mabeki. Anaweza akawa ni pre-assist, maana yake yeye ametoa pasi akampa mwingine, alafu mwingine ndo akatoa pasi ya mwisho. Maana yake mwiba unakuwa ni kwa nani? Kwa Pacome. Anaweza asifunge, lakini akawa amezuiliwa kufunga, ila akawa yeye ndo msumbufu kwenye hiyo mechi. Watu wengi wanajua kwamba mtu aliyefunga magoli mengi ndiye anaweza kuwa MVP. No. Mtu labda aliyebeba ubingwa anaweza akawa MVP. No. Ni mtu ambaye ameonesha kiwango kwenye msimu mzima.
Haijalishi amebeba ubingwa hajabeba ubingwa. Ndio maana hata kwenye ligi za wenzetu zilizoendelea unaweza ukashangaa timu imeshuka daraja lakini ikatoa MVP. Kwa nini? Kiwango alichokuwa nacho ni vile tu anakuwa amekutana na watu ambao yeye anafanya kazi kubwa, lakini watu ambao anakuwa anacheza nao hawamsapoti, lakini yeye anakuwa anajitahidi, au atafunga goli alafu goli linarudi kutokana na safu mbovu ya ulinzi. Lakini MVP kwangu mimi mpaka sasa hivi anayestahili kuwa MVP ni Pacome Zouzoua, kwa sababu amekuwa ni mwiba kwenye kila timu ambayo amekutana nayo kwenye huu msimu.
Kwenye eneo hilo, mfungaji bora umesema Kalata huwezi ukaitupa kwa maana ligi haijatamatika. Basi twende kwa golikipa bora.
Golikipa bora kwa upande wangu mimi, golikipa mwenye clean sheet nyingi ni Pinpin Camara. Golikipa ambaye amecheza mechi chache ni Djigui Diarra. Unakuja kuvuta picha kwamba angecheza mechi sawa na Kamara, angekuwa juu ya Kamara kwa clean sheet. Na ndiye golikipa ameruhusu goli chache. Diarra mpaka sasa hivi ameruhusu goli 8 peke yake. Young Africans kwa ujumla imeruhusu magoli 10. Diarra ameruhusu magoli 8. Magoli mawili ameruhusu Abubakari Komeni. Kamara ameruhusu goli 11. Pamoja na kwamba ana clean sheet nyingi, ameruhusu goli 11 ambazo Simba ameruhusu. Goli zote alizoruhusu Simba ameruhusu golikipa Kamara ndiye aliyeruhusu. So kwa upande wangu mimi, footwork ya Djigui Diarra, jinsi ya kuanzisha mashambulizi, jinsi anavyopanga safu yake ya ulinzi pale wanapokuwa wameweka mipira ya kutenga, inatosha kunipa mandate ya kumchagua Djigui Diarra kuwa golikipa bora kwa upande wangu mimi. So Tanzania kuna kasumba moja kwamba golikipa mwenye clean sheet nyingi ndiye anayekuwa golikipa bora. Kuna magolikipa wanakuwa hawapati heka heka. Unacheza dakika 90 hujapata heka heka. Ni lazima uondoke na clean sheet. Hiyo inatokana na kuwa na safu bora ya ulinzi. Kwa hiyo hapo tena inakuwa issue sio golikipa tena. Issue inakuwa ni kwa mabeki. Wameweza kuzuia washambuliaji wasiweze kuwadhuru au kuwafikia kwenye eneo lao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naondoka na Djigui Diarra kuwa golikipa bora kutokana na performance yake, upangaji wake wa safu, wa ukuta pamoja na footwork yake na uanzishaji wake wa mashambulizi.
Twende kwa beki, upande wa mlinzi.
Upande wa beki bora kwangu mimi obvious, kuanzia na anza kumfahamu Dickson Job akiwa Young Africans mpaka hapa tulipo, mimi ningekuwa naondoka naye kama beki bora kila msimu. Kozi ni beki ambaye anatumia akili nyingi, akiisha uweka mpira mkononi mwake, mguuni kwake, ili uweze kumnyang'anya mpaka umfanyie rafu. Kwa mimi Dickson Job namchukua kama beki wangu bora. Sijui kwa upande wa wengine, lakini Dickson Job kwa upande wangu mimi atabaki kuwa beki bora misimu yote.
Tutoke hapo twende kwa kiungo mshambuliaji ambaye kwako unamuona ni bora sana katika msimu huu.
Kiungo mshambuliaji kwangu ambaye anaweza akawa ni kiungo bora kwa msimu huu ni kwa sasa hivi ameshaondoka, ni Stephane Aziz Ki, kutokana na performance aliyoonyesha. Ameondoka akiwa na assist 8 na magoli 9. Na ni mchezaji pekee aliyetengeneza attempt nyingi tangu kuanza kwa msimu ligi nzima mpaka anaondoka. Imagine angekuwa anamaliza msimu Tanzania, angekuwa wapi? Kwa hiyo watu wengi wanadhani kiungo mshambuliaji ili awe bora labda kwa wanaweza wakahesabu labda magoli au assist. Lakini kiungo mshambuliaji bora ni yule anayefunga na kuasisti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa kuwa Aziz Ki ametoka, naondoka na Pacome Zouzoua kwa sababu ana magoli 11, ana assist 9. Na bado anaendelea kuwaonesha kwamba yeye ana deserve kuwa kiungo bora mshambuliaji mpaka sasa hivi.
Kwa upande huo watu wengine wanampa karata yao wanaitupa kwa Faisal Salum. Utofauti wa hao watu wawili kwenye hilo eneo.
Kwangu mimi utofauti wa watu wawili Pacome na Faisal. Faisal ni kiungo mzuri sana. Yeye kipindi hiki amebezi sana kwenye utengenezaji. Ronaldo akiwa Juve aliwahi kuwa mfungaji bora, ila hakuwa mshambuliaji bora. Ukisema mshambuliaji bora ni ana assist na anafunga. Umeelewa? Pacome alikuwa mfungaji bora, nani Ronaldo alikuwa mfungaji bora, lakini kuna mchezaji mmoja nimemsahau, alikuwa ni mshambuliaji bora. Walitoa tuzo mbili, walitoa tuzo ya mshambuliaji bora na mfungaji bora. Mfungaji bora akawa Ronaldo, yule mshambuliaji bora akawa huyo mchezaji ambaye nimemsahau jina. Kozi alikuwa na magoli na alikuwa na assist nyingi. Kwa hiyo Pacome ana magoli 11, ana assist 9, amehusika kwenye magoli 21. Faisal Salum ana assist 13, ana magoli 5 kama sio 6, kama sikosei. Amehusika kwenye magoli 18. So far namba zake sio mbaya. Lakini ukisema kiungo mshambuliaji bora, unamtemu kwenye namba za ufungaji, unamtemu na kwenye namba za assist. Pacome ana deserve.
Tumalizie kwenye eneo la striker, mfungaji.
Yaani ambaye amefanyaje?
Yaani inamaanisha striker, mshambuliaji ambaye unamuona ana ubora kuliko washambuliaji wengine. Mshambuliaji typical.
Clement Mzize.
Kwa nini Clement?
Mpaka sasa hivi Clement Mzize ana magoli 13, ana assist 3. Huyo ni mshambuliaji typical ambaye mshambuliaji striker asilia huwa haangalii kuassist, anaangalia kufunga. Ndio maana Mzize ana assist chache, ana magoli mengi. Dube unaweza ukamweka kwenye eneo la ushambuliaji bora kwa sababu ana assist nyingi, ana magoli mengi. Dube mpaka sasa ana assist 8, ana magoli 13. Amehusika kwenye magoli 21. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia striker typical, naondoka na Clement Mzize.
Shukrani sana Eliza kwa tathmini yako.
Karibu sana.